Bwana ni aje mdau wa Dbash TV, tunakutana tena ndani ya kipindi chako pendwa, kipindi cha Kona ya TZ ambacho kinakutanisha mastaa kadha wa kadha ambao tu wanatoka hapa hapa Kahama, lakini pia na pande zote za hapa Bongo. So cha kufanya ni kuendelea tu kubaki na Dbash TV, kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele ili unapata notification kila inapoingia video mpya. Hii ni Kona ya TZ na leo nimekutana na msanii ambaye tulikuwa tuna pande pande, yani tunamtafuta huku huku, lakini baadaye tukaweza kubahatika kuweza kumcheki. Anaitwa Mensen Classic ama ukipenda unaweza kumuita Mr GM, yani General Manager wa Eagle Music Entertainment. Anawakilisha kipande kile cha hapa, lakini pia alikwambia watu ambao wananipa shavu la kutosha ni kama God Hotel ambao wanasababisha huduma zote za malazi pamoja na vinywaji unaweza kuvipata hapa hapa. Ni hoteli ambayo ina hadhi ya kimataifa. Fika Kahama, barabara stendi kuu, utaweza kucheki bango kubwa ambalo linakuelekeza moja kwa moja ni wapi uweze kufika. Ni kama God Hotel pekee ambayo inatoa huduma zote ambazo zina hadhi ya kimataifa. Lakini nikwambie kwamba pia Vision Batch ambao wanatengeneza blog na kudesign magazeti, unaweza kucheki uweze kutengenezea blog, kuweza kudesign gazeti lako kama wewe mwenyewe ndio unaanza nini masuala ya media, wacheki wao kupitia namba ambayo inapita kwenye screen yako. Mwisho wa siku uweze kusababisha kiainai hapa. Uko na Dbash siku ya leo ndani ya Kona TZ. Mambo vipi Mensen Classic?
Fresh mwanangu kama kaa.
Karibu ndani ya Kona TZ.
Da, asante sana mwanangu.
Mishemishe nyingi, ulikuwa wapi mwanangu? Maana tulikuwa kusaka ni muda mrefu, tumechekiana na wadau wako ambao unasababisha nao kwenye record label yako ile inaitwa Eagle Music.
Da, nilikuwa na harakati za tour, tulikuwa na tour na Chemical, tulikuwa na tour mkoani, lakini mikoa tofauti, lakini tumemaliza, nashukuru Mungu.
Sasa hivi vipi harakati ni aje? Kwa sababu tunaona umeachia kichupa kipya sasa hivi.
Ya, si unajua mwanangu, kazi kazi, umeona? Si tunafanya ngoma, unajua ngoma sasa hivi huwa zinataka promotion, zinataka maandalizi na vitu kama hivyo. Nimeachia ngoma ni kama bonus track. Yaani unajua nimetenga huu mwaka karibia ngoma zangu kama tatu zitakuwa zinaenda, lakini kuna project kubwa ambazo nishaziandaa zitakuwa zipo tayari. Lakini ninachoshukuru watu, nimeachia ngoma tu kawaida imeenda mwanangu. Yaani mpaka mimi mwenyewe najishangaa kule napoenda kufanya tour, umeona, kwa sababu unajua Eagle Music sisi tuna vitengo vitatu, tuna support wasanii, tuna record label yetu, tuna biashara nyingine tofauti tofauti ambazo tunafanya, afu pia tuna deal na kufanya show za wasanii. Yaani
Sasa hivi tunaona wasanii wako ambao unawameneji, yani Nyuki D pamoja na Mel Melody wana channel zao, kitu ambacho kilikuwa hakijazoeleka kuonekana kwa wasanii wako unaowameneji. Iko vipi? Mmejiandaaje yani?
unajua kuna vitu ambavyo na watu huwa wanawaambia kitu kimoja, umeona? Eagle Music huwa ni record label ambayo inasimamia msanii mwaka mmoja, umeona? Anapokuwa hajalizika na harakati zetu huwa ana uwezo wa kwenda sehemu nyingine, umeona? Madogo nimewakuta hawajui vitu, wakati tumewaingiza kwenye Eagle Music lazima tuwaweke kwenye system, umeona? Tuwatengenezee channel zao official ambazo zinalipwa, umeona? Tuwatengenezee nani page mbalimbali ambazo zina wadau wakubwa na vitu kama hivyo. Yaani ni moja kati ya kutengeneza brand, lakini licha ya kuwa Nyuki D ana channel, mimi nina channel, Melmelda ana channel, Jansen na channel, lakini tuna channel ya pamoja ambayo inahusu mambo yetu kwamba tumefanya performance labda ya Eagle Music kwa pamoja, vitu vyetu vinapatikana huko. Lakini ngoma kama ngoma ya Nyuki D inapatikana kwa Nyuki D official ya YouTube yake channel, na ngoma za Meli zote zinapatikana kwa Meli, ngoma za Jansen zikipatikana kwa Jansen, ngoma zangu kama mimi zitapatikana kwangu, umeona? Kwa nani, katika mikataba yetu ni kwamba YouTube huwa inamlipa msanii kama msanii. Yaani chochote kinachopatikana hata kama ni milioni ngapi zitakuwa ni za msanii. Umeona? Lakini sisi tuna pasenti zetu ambazo zinapatikana kwa msanii nyingine, umeona? Mfano show na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Zile channel anazimanage ni nani? Channel zote tatu, ya kwako, ya Nyuki D pamoja na Mel Melody. Nani anazimanage?
Na manage channel zetu huwa ni manager wetu mkuu, umeona? Mimi nimeanzisha Eagle Music, au sio? Na Eagle Music ni kitu ambacho kilikuja, yani ni idea yangu na vitu kama hivyo, lakini kuna support. Yaani kuna watu wana support wakubwa ambao wanatuwekea nguvu kwamba kuna kitu tunatakiwa tufanye na nini vitu kama hivyo. Ndio maana unaona Melmelda hana nyimbo official sasa hivi.
Hajaachia ngoma yoyote toka kwenye Kwa Raha ya Moyo na Mcharuko ambayo nimefanya naye. Nyuki toka kwenye Baba Yako hajaachia ngoma yoyote, umeona? Kwa sababu kuna watu tayari ambao wameishika Eagle, wanaisimamia Eagle Music, umeona? Kwa hiyo zile channel huwa zinasimamiwa na watu watatu. Mimi na Mary na Nyuki ni mtu mmoja ambaye tuna, yani ni kitu kimoja ambacho kina control zile channel, lakini pia tuna management zetu ambazo zina password zetu zinafanya. Alafu pia watu watatu ni watu ambao tumesaini nao, watu wa ngoma, umeona? Watu wa ngoma huwa wana zile channel wanazisimamia wao kama wao, wana promote upande wao na sisi tuna promote upande wetu, umeona? Kwa hiyo pia unajua ngoma huwa ni record label nyingine, yani ni sisi ni brand yao, umeona? Unaposaini ule mkataba unakuwa umekuwa chini yao, kwa hiyo wana uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye nini, kwenye channel yako. Ndio maana mtu akiweka ngoma YouTube ambayo inanihusu mimi siendi kuitouch, lakini wale ndo wanadili, wanaona kuna kitu kinatokea figisu, wanatoa vile vitu na vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo zile channel zinalindwa na watu watatu, sisi, mimi Nyuki na Mary na nani na Jensen, lakini ni kitu kimoja. Watu wa pili ni management yetu ambayo inatusimamia, na watu watatu ni watu ambao tumesaini nao mikataba kwa ajili ya Eagle yetu.
Okay, tukiachana na hiyo, tuzungumzie kwanza, umesema kwamba ulikuwa kwenye show na Chemical pamoja na nani? Tuliona pia ulikuwa na Suma Mnazaleti. Tuachane na Suma Mnazaleti. Kwanza tumzungumzie Chemical. Chemical, ile show ambayo mlikuwa mnafanya ni ya Chemical au ni ya kwako mwenyewe ndio ulikuwa mwenyewe ndio mkuu katika, yani wewe ndio kama mlengwa wa ile show?
Sisi Eagle Music, nikurudishe nyuma kidogo, huwa tunaandaa show za wasanii, umeona? Sisi huwa tunaandaa show ya mtu yoyote, yani ya msanii yoyote, na tuna project mpaka mwaka mzima tuna wasanii, yani huu mwaka kuja kuisha tuna wasanii tayari ambao tumeshakubaliana nao, baada ya huyu tunafanya na huyu, baada ya huyu tunafanya na huyu. Kuna klabu mpaka ambazo tumeshakabidhiwa sisi kwamba nyinyi ndio mtadili nazo mwaka mzima kwa ajili ya burudani za hapa, umeona? Kwa hiyo ile show ilikuwa ni ya Eagle Music.
Kwa hiyo nyie ndio mmeandaa ile show, sio Chemical wala.
Zile zilikuwa ni tour zetu ambazo tunazisimamia, tunamsimamia Chemical, lakini makubaliano yetu na Chemical, unajua Chemical ni familia yangu, umeona? Chemical ni mtu ambaye nipo naye karibu sana, umeona? Nahisi kuliko wasanii wote, yani nipo karibu na Chemical, nipo karibu na Santana kuliko wasanii wote, yani familia ya Imagination kiujumla ni watu ambao nipo nao karibu, wananishauri vingi, wananishauri Eagle Music vingi. Kwa hiyo makubaliano ya mimi na Chemical yalikuwa ni sisi kusimamia show zake, lakini vitu vingine alikuwa anasimamia yeye, umeona? Lakini kwa sababu sisi tuna idea na tuna uzoefu na hizi kazi, tulikuwa tunasimamia, umeona, tunasimamia show, mambo mengine anasimamia yeye na vitu kama hivyo, sisi tukawa na percent zetu kwenye kazi fresh, umeona? Ndio maana mimi nilikuwa natembea kila sehemu na Chemical, kwa nilikuwa na manage show zote za kwake.
Kwa hiyo na wewe ni meneja wake sasa, ndio unachokimaanisha.
Nina manage show zake pale ambapo anakuwa yupo upande wangu.
Wewe ni mkurugenzi, unawalipa vipi hawa watu wako ambao unafanya nao kazi, ambao wako chini yako?
Kuna kazi ambazo huwa zinawalipa, umeona, ambazo naziandaa mimi kwa sababu kama unafuatilia sisi Eagle Music huwa tuna show, umeona. Tuna show. Mary alikuwa na tour ya kwake peke yake, umeona, lakini alikuwa na wasanii wengine ambao waliungana nao wakaenda kupiga Mabukoba na wapi na maeneo mengine, umeona. Zile hela zote zilizopatikana, ili asilimia tu ya ofisi iliingia, nyingine ikawa kwake. Alafu pia tuna vikao kila mwisho wa mwezi ambavyo vinakuwa vinatuwezesha, yani tunakuwa tunakubali, tunajua mahitaji ya mtu. Nyuki ana shida fulani, Mary ana shida fulani na vitu kama hivyo, tunakaa bana, mimi nataka kitu kama hivyo, tunawezeshana, umeona. Kwa kiufupi ni kwamba kitu ambacho kinawalipa ni kazi wanazozifanya. Madogo wanajituma sana, umeona. Unajua kuna platform nyingi zinauza muziki, umeona. Tuchukulie mfano ngoma moja ya audio ikiwekwa Mkito, umeona. Ikiwekwa Mkito ukajitahidi blog zote ambazo zinapandisha ngoma zisipandishe ngoma kama ngoma, zikapandisha link ya Mkito, ni kwamba mtu akiingia kwenye ile blog akaenda kudownload ni 250, ukipiga 250 mara 100,000 huwa inakuja kama ni milioni kama 20.
Inasemekana kwamba wewe wasanii ambao unawachukua wanakuwa na kitu fulani, hasa kwa Mary Melody wakati unamchukua, inasemekana kwamba ule mvuto wake na muonekano wake, kwa sababu ni mrembo, pengine ndo alikuvutia ukaweza kufanya naye kazi.
Tuna msanii mpya ambaye hatujamrelease, umeona.
Hatujamleta, lakini naomba tu nimseme kwa sababu umesema hicho kitu. Anaitwa Vine. Anatokea Mwanza, ni mwanamke, umeona? Yule msanii ana talent, ana uwezo. Kwa sisi huwa kiufupi tunaangalia uwezo wa msanii. Yaani jinsi ambavyo nilimchukua Nyuki ndio jinsi nilivyomchukua Mary, lakini kila mtu anasaini mkataba tofauti tofauti, umeona? Na record label zote duniani huwa ziko hivyo, umeona? Mary wakati nakutana naye nilikutana naye kwenye show, umeona? Kwa hiyo nilipokutana naye kwenye show niliambiwa na mtu, kwa sababu mtu alikuwa anajua ninachokifanya. Yule mtu alikuwa yuko karibu na Mary, akanifuata. Mimi nilikuwa nimetulia. Nakumbuka ilikuwa mvua ilikuwa inanyesha, nipo kwenye bajaji nikiwa kwenye bajaji nikafuatwa na mtu ambaye alikuwa amenipeleka kwenye ile show. Akaniambia kuna mtu anaitwa Mary Melody ana talent na vitu kama hivyo. Hivi huwezi kumfikiria na vitu kama hivyo. Nikamuita nikamwambia hem njoo. Akaja Mary, hem muite aje. Akaja Mary, nikakaa naye nikamwambia una kitu wewe? Nikamwambia unaweza kuimba? Ndio. Nikamwambia okay, tafuta muda tukae tukutane. Alivyokuja akapewa mtihani wa vitu fulani, akaweza, umeona, akaimba na vitu kama hivyo, tukasikiliza, tukaona ana kipaji. Baada ya kuona ana kipaji, basi tukampa mtihani wa ngoma hii, ngoma moja ambayo ilikuwa ni mcharuko. Ile mcharuko nilikuwa nishaandika na kila kitu, yani ile ngoma ilikuwa ipo tayari. Akapewa verse ambayo imeandikwa. Nikamwambia hii hapa ngoma, hebu sikiliza hii ngoma, sikiliza hii verse usiku mmoja, kesho uje studio tuangalie uwezo wako. Akaimeza ile verse, akaja akafanya kitu poa, tukaona hiki ni kipaji, tukamchukua, umeona. Kwa tuko naye na Mary Melody. Kuna watu ambao tayari mpaka sasa hivi wanaomba Eagle Music kwamba wasimamie, umeona, kwa sababu washaona na vitu kama hivyo, na sisi huwa hatunaga zile kwamba kuna mtu ametokea ambaye anaweza kumpush zaidi mtu tukaweka kinyongo, sio? Kwa hiyo huwa tunasubiri mkataba wetu unaisha, tunampa mtu kwa masharti, kama akishindwa kummanage au tukaona apige hatua anaweza kuturudishia mtu wetu. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, sasa hivi bwana wa Tanzania tupo katika msiba mkubwa ambao tunaomboleza bado. Ni King Majuto ambaye amefanya kazi na wasanii wengi. Kiukweli kila ukimgusa msanii yoyote anamzungumzia kwa aina yake au namna yake anavyomfahamu King Majuto. Kwa upande wake wewe unamfahamu vipi King Majuto?
Kiufupi nisiongelee sana hizo mambo, lakini Majuto amewaumiza watu wengi. Majuto alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kipaji, umeona. Afu pia jinsi mimi nilivyokuwa namfahamu, mtu alikuwa anawashuta kina Majuto ni mwanangu, ni director ambaye ni mtu wa karibu yangu. Umeona, hata nilipoona post, nilipoona wamepost, sijui tuliona kwa nani, ila mtu wa kwanza kunipa taarifa ya Majuto ni Nyuki. Nyuki D. Tulikuwa kwenye gari tunaenda barber shop kunyoa. Tupo kwenye gari ya private ya mwanetu mmoja hivi, tulikuwa na show sehemu moja inaitwaje, nimesahau kidogo. Akaniambia oh, Majuto kafariki. Nikasema da, hebu ngoja nimguse director. Nikamgusa director haraka haraka, akaniambia oya, ni kweli bana, ipo hivyo. Kwa hiyo Majuto ni mtu ambaye alikuwa na kipaji na vitu kama hivyo. Mungu amlaze mahali pema, ni mzee wetu kwenye kipaji, kuna kitu tumepoteza.
Amin, amin. Kwa msanii ambaye unaona labda pengine anaweza kaendana na Mzee Majuto hapa ni nani yani aliyebaki Bongo Movie?
Hawezi kutokea,
Umuone hata mmoja.
hayupo hata mmoja ambaye anaweza kuziba pengo la mtu. Mwanangu, mtu akipotea pengo lake kuliziba ni issue, umeona? Hasa mtu mwenye kipaji ni ngumu, umeona? Tumeona watu wengi sana, umeona, wamepotea, lakini hakuna aliyeweza kuziba pengo zao, umeona? Tumeona kina Ngwea, hakuna mtu aliyeweza kufull style kama Ngwea. Tumeona kina nani, hakuna mtu ambaye anaweza kuziba pengo lao. Kwa Majuto hakuna atakayetokea anayeweza kuziba pengo la Majuto hata mmoja Tanzania.
Okay. Ni maneno ya Mesen Classic anasema kwamba hakuna hata mmoja anaweza kuziba pengo la King Majuto. Kiukweli Tanzania wamepoteza, hasa katika tasnia ya sanaa Tanzania. Anazungumzia hata BASATA kwamba wamepoteza kwa sababu kile ilikuwa ni kioo ambacho kina ihamasisha jamii upande wa vichekesho, lakini pia na kuelimisha. Ni jambo ambalo linasikitisha kiasi fulani. Tuweze kuachana na hilo Mesen Classic. Wewe ngoma yako ya Far Away ambayo umeachia hivi juzi, nani aliyekuandikia hiyo mstari?
Ile ngoma verse ya kwanza ameandika mdogo wangu anaitwa Young Said. Verse ya kwanza Ndio verse ya kwanza ameandika yeye na idea ameleta ya msanii. Umeona? Lakini mimi nimejazia vitu vidogo vidogo, verse ya pili, chorus na kipande fulani, mwisho wa siku tukamaliza kazi. Kwa kweli mimi siwezi kuacha kutoa credits za mtu anapoandika ngoma, umeona? Anaponiandikia kitu mimi huwa nafunguka fresh. Afu Dogo ni mtu ambaye amekuwa akiandika nyimbo nyingi za Eagle Music, umeona? Kwa sababu ni mtu, yani ni moja kati ya watu ambao wanaandika sana. Kwa hiyo ile ngoma nimeandikiwa verse moja na mdogo wangu, na kipande kama cha na idea ya chorus alileta yeye, lakini vitu vingine vingine nilijazia mimi, mwisho wa siku tukafanya kazi.
Okay, ni maneno ya Mensen Classic tunaye kwa siku ya leo ndani ya Kona TZ. Endelea kustick around na inayofuata sasa hivi ni swali za kizushi. Swali za kizushi. Wewe kufua nguo za mpenzi wako za ndani?
Mara kibao sana, yani mara nyingi sana.
Anayekuandaliaga maji ya kuoga ni nani?
Inategemeana. Nikiwa peke yangu najiandalia, nikiwa na mpenzi wangu naniandalia.
Chakula gani hujui kukipika kabisa hata ukipewa milioni 1?
Chapati za kumimina.
Yaani hata ufikirii kufanya naye collab Tanzania.
Sax.
Ukikutana na Mr.Nice sasa hivi utamshauri nini?
Aache mziki.
Swali za kizushi ndio imemalizika kiaina hapo, na Kona TZ ndio tunaelekea ku sign out. Ulikuwa na mimi Dbash na leo nilikuwa na Mensen Classic ambaye ameweza kuumiza kinoma noma. Tuweza kufanya kipindi hichi hapa kwa utulivu kiaina hii hapa, lakini kwambie watu ambao wamenipa shavu la kutosha ni kama God Hotel, kama unavyoweza kucheki kwenye video hii hapa pembeni. Mazingira yao ni mazuri, vitanda vina hadhi ya aina yake, usafi upo wa kutosha. So ni kuweza kufika kama God Hotel au kuchukua namba zao zinazopita hapo kwenye screen, lakini pia Vision Batch wanasababisha mambo yaweze kukaa fresh. Kama unahitaji kuweza kumiliki blog, kumiliki YouTube channel au kumiliki mtandao wowote ambao unafikiria kwamba unaweza kuingizia pesa, fanya tu kwa check kwenye namba ambayo inapita hapo kwenye screen yako ili uweze kusababisha kiaina hii hapa. Ni mimi Dbash kwa siku ya leo na Kona TZ ndo tuna sign out, lakini kumbuka kwamba Watanzania bado tuko kwenye msiba mkubwa, yani King Majuto ameweza kututoka, so RIP za kutosha kiukweli, tuweze kumwombea mzee wetu aweze kupumzika mara pema. Kiukweli tumepoteza, lakini kukumbushe kwamba endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu, lakini pia usisahau kubofya alama kengele ili uweze kuwa karibu nasi. Dbash TV, together we make it.
Nimechoka kugalamia asiyejua penzi ya nini, unakata zangu hisia na nipo kileleni kwa nini? Kitanda kina miba dada. Yo, go by the name Mensen Classic, talented boy from Eagle Music.